Shalom, shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Yeshua. Leo nataka nikufundishe kitu kinachoitwa toba. Oh, sesai godly mesele masait. Nataka nikufundishe jinsi ya kutubu. Kuna dada mpendwa ambaye aliuliza kwa comment niwaelekeze sala ya toba, lakini neema sio hivyo. Siwezi nikawaelekeza toba, maana hiyo sio toba ya mbinguni. Toba unafunzwa, kisha ukifunzwa na unafanya kiumakini. Hasa mtu atajiuliza, nishamkubali Yeshua kwamba ni mwokozi wangu, nitatubu aje? Haleluya, rebo saya hese kalimosia hali molai saisai. Tieni makini, nataka kuwafunza toba, jinsi ya kutubu. Nitafunza kutubu kabla ya Roho Mtakatifu hapo, na pia baada ya Roho Mtakatifu kuna mambo nitaguzia. Sasa toba ni nini? Huu ni wakati mwanadamu anakubali makosa yake na ana nia ya kurekebisha. Watu wanahubiri kwamba injili ni kuwa mwema. Injili kuokoka ni zaidi ya wema. Haleluya. Oh, seremasia. Kwa hiyo kutubu ni nini? Mwana wa Adamu alipoanza kuhubiri katika maandiko, alianza kuhubiri Galilaya akisema, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana usipotubu huwezi ukaingia kwa ufalme wa mbinguni. Yaani ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini kabla uje lazima toba ifanyike. Kwa hiyo kutubu ni lazima. Haleluya, bresite. Hele masia rikori basita. Haleluya, hesi masia, tia makini. Kutubu ni lazima kwa wale mnaotaka kwenda kwenye ufalme wa mbinguni, na ni lazima. Usipotaka ufalme wa mbinguni ni jehanamu inakusubiri, na hakuna mtu ambaye ameumbwa na Mungu ambaye hamtaki Mungu. Ni hujapata tu nafasi ya kuungama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anawaambia tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini kwa wale waliotubu. Kama bado hujatubu, ufalme wa mbinguni hata unyakuo ukitokea huna maana kwako, wala huendi popote. Lakini kwa yule aliyetubu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kumaanisha tunatubu kwa ajili ya ufalme. Na kutubu nini? Kutubu ndio kuokoka. Lazima utubu ndio utaokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kama kwa mfano, mimi natembea kwa msitu, mtu atakuja aniokoe nikiwindwa na simba. Sasa hapa sisi watakatifu tunaokolewa na Roho Mtakatifu kutokana na jehanamu. Haleluya. Kwa hiyo kuokoka, umeokolewa na mauti ya milele, umeokolewa na uharibifu. Kwa hiyo unatubu ndio uokoke. Halemese brebasaid. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Mathayo. Sasa kutubu, Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo. Mtu yeyote akiomba bila Roho Mtakatifu, kuomba kwa lugha za malaika, anaomba vibaya. Kwa hiyo kutubu ni nini? Petro anawaambia, Petro alipomaliza kuhubiri kwenye Matendo ya Mitume, wakawaambia Petro na akina Yohana, ndugu zetu tufanyeje? Petro akawaambia, tubuni dhambi zenu mkabatizwe kwa jina la Yeshua, mtapata ondoleo la dhambi. Haleluya. Nami nakuambia tubu dhambi zako kwa moyo ulio safi na kwa kuamini haya mafundisho nayowafundisha na kuyatia katika vitendo. Ayaaminie na kuyatenda ni mkuu kuliko yeye ayaaminie na hayatendi. Ayaaminie na hayatendi, yeye inamstahili adhabu ya milele ambayo ni jehanamu. Lakini yeye anayeamini na kuyatenda ni mwana mzuri na ni wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo jinsi ya kutubu, na mtu anatubu baada ya kusikiliza mahubiri sahihi. Sasa watu wengi wanasema, oh, mimi nimeokoka, nampenda Mungu, nimeokoka. Yaani ukisikiza kutubu kwako kunatokana na mahubiri uliyosikia. Ukisikia mahubiri dhaifu utatubu kidhaifu. Kwa hiyo hata huwezi mpokea Roho Mtakatifu. Na kutubu inaanza na moyo. Haleluya. Lakini kutubu inakuwaje?
Mimi ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Maandiko yanasema mwana wa Adamu, Kristo alikuwa mfano wa Mungu asiyeonekana. Huyo ni Kristo wa Wayahudi. Naye Kristo wa mataifa ni mfano wa Mungu ambaye haonekani. Haleluya! Kwa hiyo toba yako unapaswa kutubu kwanza, kukubali makosa. Anza kutubu kwa moyo wa ndani. Jitoa 100% ya kwamba Baba, nataka kurudi mbinguni. Ni kama yule mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipiga moyo, haleluya. Na hata maandiko anasema kuna Farisayo na mtoza ushuru walienda kuomba. Mtoza ushuru aliombaje? Sasa unapaswa maombi yako yakuwe kama ya mtoza ushuru. Alipiga moyo akasema, hata sistahili kutazama mbinguni. Hivyo ndio toba. Toba ni nini? Soma Biblia, kile ambacho Biblia inakuambia ukitende. Na Biblia hii usisome wewe unaposikiza clip hapa. Haleluya. Nina mahubiri ambayo nayataja. Kwa hiyo sikiliza, omba. Haleluya. Andika hayo mahubiri, nenda ukayarudie mwenyewe na tafsiri yangu ambayo nimekupa. Na hata ukienda ukiandika, ukienda kusoma Biblia ama unasoma Biblia, Roho Mtakatifu atakupa tafsiri. Na hiyo tafsiri ya Roho Mtakatifu inakufaa kwa wakati huo. Sio kwamba lazima ikuwe kama yangu. Biblia ina tafsiri mbili. Kuna tafsiri ya kumuokoa mtu na tafsiri ya watu waliookoka. Kuna tafsiri, Biblia ina tafsiri mbili. Wewe ambaye unatafuta uokovu sasa hivi, ukienda kusoma kifungu kitakufundisha ya kupasayo kutenda. Na wewe ambaye umekwisha okolewa, unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, pia Biblia Roho Mtakatifu atatafsiri kulingana na level zako. Kwa hiyo hizi level lazima ukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi na kuna Mwokozi. Mwokozi ni nani? Mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu ni nani? Ni haya maneno ninayoyahubiri. Kwa hiyo haya maneno, hii injili ninayokufundisha, uyaamini na kuyatenda kwa uaminifu, pasipo kumtazama mtu, pasipo mtu kuwa karibu. Maana Mungu anatazama, halali wala kusinzia. Mambo utendayo kwa siri, mambo ambayo yanafanya watu wengi hamneni kwa lugha, ni kwa sababu maisha yenu ya siri ni machafu. Mosa ikaile masia. Mungu anatumika na maisha ya siri. Wacha kuvaa, kujisitiri, kufanya nini mbele, hiyo yote Mungu anaangalia ndani sasa. Haleluya. Mhubiri utamdanganya, lakini Mungu huwezi ukamdanganya. Ndio maana tunapima uongo wa wanadamu kwa lugha. Haleluya. Mola ya sele basaya, la ya sele basia, hala masia ya sasi. Kwa hiyo kutubu kwa sisi kujiandaa kwenda kwenye ufalme wa mbinguni, lazima tuungame. Na kutubu ni aje? Kutubu ni anza kusoma Biblia kifungu chochote, na ningekushauri anza kusoma kitabu cha Mathayo. Mnaona Mathayo mlango wa kwanza, anza kusoma tu. Sio kwamba unasoma kama storybook. Unaweza ukasoma mistari miwili mitatu, nenda ukapiga magoti. Kwanza nimefunza hapa maklipu na nimefunza nikitumia Biblia. Enda ukasome Biblia hivyo vifungu na unapiga magoti na unaomba. Kuna mtu ambaye ataomba na ukianza kutaka kujua kwamba sasa hiyo ambayo unafanya ni mfano wa toba, ili ufanyike mfano mtakatifu ambayo Roho Mtakatifu atakuja kwako na akufanye mtakatifu halisi. Haleluya. Kwa hiyo wewe kujua kwamba unafanya mfano wa toba sahihi, utaanza kuhisi huzuni. Utajua Roho Mtakatifu ameanza kukua na rehema juu yako. Haleluya. Lakini ukianza kuona unaomba tu na kushukuru na kuinua, wewe ni mwema mtaka, lakini haina ile huzuni, utajua bado you are not repenting very well. That is a fake holiness. Fake repentance will lead you to hell. Fake eternity. Naita hell Jehanamu kuwa ni sehemu finyu, sehemu ya giza, sehemu chafu ya utakatifu fake. Ndio maana shetani anaishi kuzimu. Lakini shetani anahubiri utakatifu wa uongo, wa kujivaa tu manguo makubwa, lakini roho yako ni chafu. Lazima roho yako isafishwe. Bwana akawaambia, enyi Mafarisayo wanafiki, safisheni kikombe kwa ndani na nje itakuwa safi.
Kwa hiyo moyo wako ndio kikombe, safisha ndani, nje itakuwa safi. Ndani ni nini? Wewe mwenyewe unajua matendo yako na siri zako. Kwa hiyo unapaswa kuomba na kutubu. Kutubu ni nini? Ni kumwambia Mungu, naomba unisamehe hizi dhambi ambazo nimetenda na pia dhambi ambazo sizijui. Unajua dhambi nyingi, zitaje. Hata Bwana, nimeua, nimetenda maovu, nimetenda dhambi. Ninaungama Mungu kwa moyo wa ndani, kwa roho ya huzuni ya ndani, ukitaka Mungu aje kwako kwa ujasiri na imani. Na unasoma baada ya kusoma Biblia, umepiga magoti, unatubu, unatubu, unatubu. Itafika wakati utaanza kutubu sana, kutubu sana, machozi yakikutoka. Iserebosandarabasia hela makaila yasi, utaona hekerebosandribosande yasaila yasemasia jikarabasia rikoribasia kuribasait kuriba mait kuribasia kuriba mait kuribasia kuribasia nani masia. Naona nguvu za Roho Mtakatifu zikimshukia mmoja mahali hapo. Hesa la masia, naona nguvu za Roho Mtakatifu zikitiririka mahali ya masia rekerebosandiribosandiриbosia. Mara ya kwanza riko rebesika, ninaona wengine wakilipuka kwa lugha za malaika. Mali makaile bere rebesere basiri basari basari karebasia hori masia rikori wasia rikuri wasia kuri wa might kuri wa sight kuri wa bright rasia rimori masia hola mapia rikori wasai kuri wasia kuri wa might kuri wasia kuri wasia hola mapaila kaila siri wasia kuri wa sight kuri wa might kuri wa masia hele mokia rimori masai rimori makia rimori makia. Baba Mtakatifu wa Israeli, hawa wote na waleta mbele zako. Kila asiye na Roho Mtakatifu, nguvu zinashuka mahali hapo. Rikiribosika ribokande ribosia rikoribosia huri makaila paila siri mosia rikoriwasi huri pai kaila saila tiribasia. Ninamimina nguvu za Roho Mtakatifu, ninaamuru mbingu zifunguke kwa mara ya kwanza. Roho shuka kwa mara ya kwanza, Roho shuka mara ya kwanza, Roho shuka. Heselebo senta rabasika rabayeteribosia. Baba, ninafungua viwete na vipofu, nineremoseka rabasia, ninafungua macho yao mara ya kwanza. Ewe macho ya kipofu, fumbuka sasa na ukaone mwangaza. Ewe bubu na kiziwi, ewe viwete mahali hapa, kila aliye na magonjwa, ninaamuru nguvu za Roho Mtakatifu na uokovu unamiminika juu yenu. Kwa mara ya kwanza, Roho Mtakatifu shuka. Kwa mara ya pili, Roho Mtakatifu shuka. Oh, saligadebasia rekerebosaya rikorebasia mola masia, funika funika macho yako, uinamishe kichwa. Nguvu za Mungu zinashuka mahali hapo. Yese masia rikoribasia, ninafumbua macho yao na masikio yao, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yao, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, Roho wa Pentekoste. Sasa ninavunja kila madhabahu kwenye maisha yao, ninaachilia nguvu za Roho. Mara ya kwanza moto moto, mara ya pili moto wa Roho, mara ya pili moto wa Roho, mkajawe na Roho, mkajawe na Roho. Mara ya kwanza rikiriboseka rikiribosia rikiribomait rikiribosai rikiribolait horia masika horia masai horia makai huri masia huri malai hesele masere masemere masemere masere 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 okarabasinte ribosait. Haleluya yasali bakaila dai salalai drisesa hola masia rikari wasia. Aaminie hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Hebu sikilizeni sauti yangu isemaye maneno haya. Enyi wanadamu, enyi wanadamu, geukeni njia zenu. Tazama mnavyozungumza kwa lugha, tazama viwete wanavyoinuka. Mimi nimeshuka katikati yenu. Hebu sikilizeni sauti yangu, sikilizeni nisemalo ninyi, mtapata kuokolewa. Mola ya sali bakaila sili masaila aila sisi masaila kaila kaila ya saila hora masia kaila si. Kila udhaifu mahali hapa nina upindu wa sasa. Moto moto, mara ya kwanza, moto moto ukashuke Bwana. Ninaamuru mbingu zikatikisike, moto ukashuke juu yao Masia. Ninamimina nguvu, ninamimina nguvu Baba Masia. Ninafunga kila mbinu za ibilisi juu yao, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa vilema viwete, kwa vipofu viziwi, kwa kanza ukimwi. Mara ya kwanza, Ya pili, Roho choma. Mara ya kwanza, Roho shuka, uponyaji ukatiririke, Roho Mtakatifu akashuke, mamlaka zikawajae, mukamiminike na nguvu, mukamiminwe na nguvu, mukamiminwe na nguvu, mukamiminwe na nguvu, mukamiminwe na nguvu, nguvu za Roho, nguvu za Roho, nguvu za Roho, nguvu za Roho. Hese karibo setarabasi harikori wasai ulimalama selema siharikori wa mai ori masiari kaila sai mola masiari desandere wosai mama na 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 sana laila lasmasia ori paila kaila siri wakai uri masara wakiari wori wesai ori makaira mayendere wosika ori masiari kari wasia. Mamlaka ya Mungu inashuka sasa. Roho Mtakatifu anamiminika, Roho Mtakatifu anashuka. Naona moto wa Roho, naona moto wa Roho, naona moto wa Roho. Mara ya kwanza unalipuka kwa lugha, mara ya kwanza unalipuka sasa, mara ya pili unalipuka sasa, mara ya tatu unalipuka sasa. Roho Mtakatifu, sema ndani yake, sema ndani yake, sema ndani yake. Mara ya kwanza Esalakai taidi beaisalalai. Nawaona viwete na vipofu, naona ukimwi ukiyeyuka mara ya kwanza. Ewe uliye tasa, uliye na ukimwi, uliye na kisukari, uliye na kansa, hiyo ni nini? Rene salai mara ya kwanza, rino lakai mara ya pili, rino salai mara ya tatu. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Baba unaponya, unaponya wote, unaponya wote. Mara ya kwanza uponyaji ukashuke, Roho shuka na uponyaji. Elebosati rebetandire rikori wasindere wosai o tarabasai tarabakia tarabamai tarabasi o rabakereboseka rabasi rikori bapi nina lakaramasi rikori basai. Kila mahitaji na udhaifu, Roho Mtakatifu unashuka. Mimi nika Tanzania, mimi nika Kenya, mimi nika Kongo, mimi nika Burundi. Moto, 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 moto unazunguka. Naona mbingu, naona mbingu, naona moto. Mara ya kwanza moto wa Roho, mara ya pili moto wa Roho, mara ya tatu moto wa Roho. Nguvu za Roho, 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 kwa wagonjwa, kwa vipofu, kwa viwete, kwa viziwi, kwa ukimwi, kwa kansa, kwa kisukari. Mara ya kwanza rikiriwait, mara ya kwanza remosolai, rimosikia, horimakai, mara ya rek, heremasia, mara ya kwanza, mara ya pili, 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 here site, here might, here great, hola masiki ribosandarabasika rabasia, hola tairasis. Haleluya. Haleluya. Katika yote Mungu ni mwema. Katika yote mtumainie Mungu. Katika yote shikamana na Mungu. Katika yote usimwache Mungu. Kuwa rafiki ya Mungu. Msikilize Mungu. Mpende Mungu. Jitoe kwa Mungu. Jehanamu ipo na mbingu ipo. Wanangu, jitoeni kwa Mungu. Mwaminini Mungu tu. Mungu anatenda yote. Jitoeni nafsi zenu zikawe dhabihu iliyo hai. Dhambi ikaondoke katikati yenu, nanyi mtaurithi ufalme wa mbinguni. Tokeni katikati ya mbuzi, jitengeni kuwa kondoo na ngano, maana siku za mwisho zimefika. Maana Roho mwana wa Adamu anarudi. Imeandikwa ya kwamba na siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa kila wenye mwili. Mbona huna Roho Mtakatifu mwanangu? Asante sana kwa kuwa umejitoa kwangu, nami nitakupa Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Siku za mwisho zimefika. Enyi wanadamu, mtaangamia kama Sodoma, mtaangamia kama nyakati za Nuhu. Wakati nalimwambia Nuhu ya kwamba, Nuhu, waambie wanadamu mjenge safina, walipuuza. Walimuona Nuhu ni mtu wa kawaida, lakini mwishowe walilia Nuhu, maana nalimwambia Nuhu, sasa ninafunga mlango, ingiza kila kiumbe wawili wawili, na ukaingie wewe na jamii yako, nami nitaigaragisha dunia hii kwa gharika. Lakini wote wote waliokataa waliangamia.
Siku za Sodoma nilituma watu wawaambie watubu dhambi, walikaidi. Siku za Nuhu, Nuhu alihubiri miaka mingi, walikaidi. Lakini nakuambia wewe ambaye unanitazama sasa hivi, hutaondoka duniani, hutaishi umalize maisha yako kabla unyakuo haujatokea. Maana nimefika hakika, maana nimefika hakika, maana nimefika hakika. Nawaambieni yaliyo hai ya kwamba hata mtoto wako hatamaliza shule kabla sijarudi kunyakua ulimwengu. Nawaambieni vijana, hamtaoa kabla mimi sijarudi kuuchukua ulimwengu. Nawaambieni wazee, hamtafariki kabla mimi sijarudi kuwatwaa walio wangu. Lakini amini, mwenye dhambi hatairithi mbingu. Nitawatwaa watakatifu waliojawa na Roho Mtakatifu tu, lakini wengi watatupwa kwenye giza kuu. Ole wenu ulimwengu, ole wa nchi ya mabawa, nchi ya Kenya, ole wa nchi za dunia, maana ninyi hamuyajui majira na saa ya Baba. Lakini asema ya kwamba mimi nalikuja kwenyu hamkunijua, nalikaa katikati yenu hamkunijua. Lakini sasa nayasema haya ili msadiki ya kwamba mimi nimefika duniani, ili msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya mwanangu na mwanangu yu ndani yangu. Lakini yote niyasemayo ni ya kweli, na yote niyasemayo yatatimia, na yote niyasemayo yatatimia kama upo hai. Ninasema, ninasema na ninasema, hakika ninarudi, hakika ninarudi. Nitaunyakua ulimwengu kama upo hai, na utashuhudia nguvu zangu. Ndipo wengi mtalia na kushaga meno, ndipo wengi mtaomboleza na kusema, ole wangu, ningelisikiliza sauti ya Mungu wangu ningelipona. Lakini mtakuwa mmebaki kwenye dhiki kuu, mateso yatawapata na kuwagaragisha, maana neema yangu inahama. Hutapata kumwomba Mungu kiwepesi, maana dhiki hiyo, hakuna dhiki ambayo ishawahi kuwepo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana nitayatenda yaliyo makuu. Tazama, malaika zangu watasimama na watazuia upepo kupaa juu ya nchi. Tazama, nimekuja mimi, nami ninakuja tena, nami nitasema na ninyi. Sikiliza maneno yangu na uyatende, utafanyika mtakatifu. Achana na dhambi, ukatubu uovu wako, nawe utasamehewa. Simama katika msingi wa utakatifu. Tazama ngazi za utakatifu zilivyoshuka kutoka mbinguni. Mmepewa chakula cha mbinguni. Msikaidi maneno ya Mungu, msije mkaangamia. Msifanyike kama Sodoma, msije mkaangamia. Msifanyike kama Gomora, msije mkateketea. Msifanyike kama Israeli walivyompinga Masihi wakaangamia. Ebu sikiliza maneno haya nisemayo na moyo wako. Wewe mwanadamu nisikilize. Wewe tubu dhambi zako tu. Tubu tu uovu wako. Jikane mwenyewe. Anguka chini kifudifudi. Ukalie kwa sauti kubwa. Utaona ishara na miujiza. Maana mimi ni Mungu wa hakika na mimi ni Mungu wa kweli. Usiogope ya wanadamu. Usifatishe ulimwengu ni wa kitambo kidogo, lakini vya ulimwengu vitakwisha. Lakini mimi nipo milele. Hakika ninarudi, hakika ninarudi, hakika ninarudi, hakika ninarudi, hakika ninarudi, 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 ninarudi. Lakini wanadamu hamjajiandaa, lakini wanadamu hamjajiandaa, lakini wanadamu nasikitika, nasikitika makanisa ya abudupo katika mwili. Nami naliwaambieni abuduni katika roho na kweli na kuokolewa. Nami naliwaambieni jikane wenyewe. Mbona mnasadiki maneno ya mapepo? Mbona mnawafuatisha manabii wa uongo? Sikiliza, hakuna mtu anayefuata nabii wa uongo atairithi mbingu yangu, wala unyakuo utatokea kama upo hai. Nawe sikiliza haya ya kwamba utakosa kwenda na utahangaika, utalia machozi, mtatembea kwenye milima na mabonde mkitafuta Injili, mtadondokwa na machozi, mtaingia makanisani na masinagogi, mtatembea kwenye Misikiti, ndipo naye mpinga Kristo atainuka na kuwatesa, atawafanya kuwa vitoweo na kuwa tamasha mbele ya ulimwengu. Ndipo damu zenyu zitakapomwagika na kuzagaa barabarani, ndipo hizo fedha mnazosumbukia mtazitupa kwenye njia panda, hakuna wa kuzitazama. Ndipo mtajana kiu na njaa, na mateso yatakaa ndani yenu, maana mmekosa kuijua neema yangu. Nani aliyewaambia mimi ni Mungu niwatupaye wanadamu? Ewe mwanadamu, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Chagua mwenyewe, chagua mwenyewe, chagua mwenyewe, kama vile Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ninyi wenyewe mchague, maana sitakuangamiza wala kukuokoa, bali lazima uchague. Lazima uchague kwenda mbinguni ama jehanamu. Maana nasikitika tena nina furaha, maana wengi watakuja kwangu, wengi wataokolewa, wengi watatubu. Hakika nami nitaishi Sayuni na wao. Nawaambieni, maana mimi ni Mungu mkuu, mimi ni Mungu nisiyeshindwa, mimi ni Mungu nitembeaye, na mtaiona kazi yangu katikati yenu. Hale masia lekelebai lisolalai ikolakai yesekalai yesemalaiki riyosalai hurikalai rayadayati hisalalai huribayati molakaiti. Enyi wanadamu, na waombea haya ili mpate kusadiki, mkapate kufunguliwa masikio yenu, mkafumbuliwe macho yenu, mkafumbuliwe vinywa vyenu, mkafumbuliwe akili zenu, na mkapate kumtazama Mungu na kumuona, mkapate kuyajua yaliyo ya Mungu. Mara ya kwanza ninawafumbua mimi, ninaamuru mkafumbuke, ninaamuru mkafumbuke fahamu zenu, ninaamuru mkafumbuke macho yenu, ninaamuru mkafumbuke vinywa vyenu, ninaamuru mkafumbuke, ninaamuru mkafumbuke na mkapate kuwa hai, mkapate kuirithi Yerusalemu mpya, mkapate ondoleo la dhambi. Na waita walio mbali na waita walio karibu, njooni kwenye karamu ya mwanakondoo iliyo tayari kufanyika. Wakati ulimwengu upo bize, wakati wanadamu wanazisaka za kwao, wakati wanadamu wanatafuta, mimi natafuta walio wangu, mimi ninaokoa. Wakati nawapigia kelele, geukeni mkatazame huku, kuna uzima wa milele. Ninyi geukeni, ninyi geukeni, maana nisemapo ninarudi, ninarudi. Nisemapo na utashuhudia. Ninaapa mimi Mungu, ninaapa ya kwamba wewe unitazamaye hutafariki dunia kabla sijaja. Na hakika nawaambieni, haitaisha miaka 20 kabla hamjaniona mimi mawinguni nikitwaa walio wangu. Hakika na sadiki, sadiki ni kuambiapo, sadiki ni kuambiapo, sadiki ni kuambiapo, hakika, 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 hata hizo miaka hazitafika. Ni chini ya miaka 20 mimi ninarudi, ni chini ya hiyo miaka ninarudi. Hata nine na saila kaila pai, miaka 20 haitokwisha. Ninyi mtashuhudia, nami nawaambieni nitarudi, ninarudi. Ese kaila paila siri batai. Ninyi mnasumbukia vya ulimwengu, hamjui ulimwengu ni wa kitambo kidogo. Mola Masia, mbona hamjajifunza kwa Lazaro na tajiri? Tajiri aliviacha vilivyo vyake. Mola kedebo sakaradadai salalidre masi. Hakika nakuambia, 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 ninarudi, nakuambia, nimekwisha kutia muhuri. Ninyi hamyajui yaliyofumbuka mbinguni. Sikiliza, mbinguni mesa kalabasi karabalalai, kuna muhuri umefunguliwa, na huo muhuri ni kwamba nyakati hazitaongezwa wala majira. Nakuambia ninarudi, na nakuambia tia muhuri. Nimesema na nimesema, tia muhuri na utaona haya maneno yangu. Mbingu zitapita na nchi, lakini maneno yangu yatabaki kuwa hai, maneno yangu yatasalia kuishi, na maneno yangu yatatimia, ya kwamba ulimwengu huu hautakaa kwa miaka 20. Ulimwengu huu hautaishi miaka 20 tangu sasa. Ulimwengu huu hautakaa miaka 20 tangu sasa. Haya maneno yatie akilini mwako, haya maneno yafatishe, maana hayatapita. Ninaapa mimi Mungu, ninaapa na ninaapa na ninaapa.
Upo mzima, utashuhudia haya maneno niliyoyasema, ya kwamba ulimwengu huu mnaoishi huu hautaishi miaka 20 ijayo, hautaishi miaka 20 ijayo, bali utagaragishwa, bali utaisha, bali unyakuo hautakaa miaka 20 duniani. Ninaapa hautakaa miaka 20, bali unyakuo unatokea, utatokea kabla ya miaka 20 kuisha. Nimeapa, nimeapa kama niishivyo hai, kama mbingu zinavyoishi. Ola masika raba ya sindiri bolamaya salakadaila ya sali bakai. Miaka 20 haitoisha, haitoisha. Bora ujiandae, bora ukatubu. Ni chini ya miaka 20, wakati wowote nitawatoa walio wangu. Nami nawaambieni, sadiki maneno yangu. O salakai la bai salalai la drisa masai la pai la siri bastai la pai masiri basai. Nami nimeondoka. Heis huri pai kaisai. Hesaisi. Hola masi hi karabai hi salakai hi saisai hi saisai hosamasi hosamakai hesarai horamasi hirakai namisa.